Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Nakwambia kwa jirani kunazidi kuwaka moto baada ya Tume Huru ya Uchaguzi pale nchini Tanzania INEC kumtangaza Mama Samia Suluhu kama mshindi wa uchaguzi uliofanyika Oktoba tarehe 29 siku ya Jumatano. Vijana wa Tanzania wamesema they are not going to resist. Wamesema matokeo hayo ni null and void. Let's listen to this video.
Youths in Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying because now protesters in Tanzania are carrying portraits of Raila Odinga. I mean, it's not a joke. If you think it's a joke, it's not a joke. Protesters in Tanzania right now are carrying portraits of Raila Odinga. Tanzania.
Unajua kitu ambacho kinawaponza na kuwakasirisha Watanzania sasa hivi ni kwamba inakuwaje Mama Suluhu anapata kura takriban milioni 32,000 na kupita ili hali kundi la vijana siku hiyo hiyo ya maandamano asilimia kubwa, in fact hata video ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii zilionyesha vituo vingi vya upigaji kura havikuwa na watu. Sasa hizi kura zilitoka wapi? Watu wenyewe walijitokeza barabarani kuandamana. Kulikuwa na vurugu, makabiliano kati ya maafisa wa polisi na raia. Hakuna mtu alienda kupiga kura. Lakini kitu ambacho tume imetangaza leo hii kinastaajabisha mno. Hizi idadi zilitoka wapi? Maanisha kwamba kura ziliibiwa. Tume ile ya IEBC ilidukua na kuiba kura kwa faida ya Mama Suluhu. Sasa hivi Suluhu ako under pressure kutoka kwa mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu, kwa mfano Amnesty. Leo hii asubuhi niliambiwa ilibidi amempigia Rais Ruto simu akamconsult na kumuuliza, bwana yeye nifanyaje? Mambo huku si mazuri. Kwa hiyo wamembandika jina ati Amin Ida. Amin Ida, yani kiongozi ambaye ni mbatili, kiongozi asiyejali maslahi, kiongozi anaye govern na kifua, udikteta. Suluhu akampigia Ruto simu, rais wa Kenya, akaenda forward akampigia Museveni, rais wa Uganda, akitaka angalau wampe mawaidha, tafanyaje? Unajua cha kushangaza ni kwamba kule Tanzania iwapo rais ametangazwa na tume ile ya uchaguzi INEC, katiba yao hairuhusu, hakuna kwenda mahakamani kupinga. Kwa hiyo Suluhu amekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa nchini Tanzania na atakuwa anaongoza basi kwa miaka 5 ijayo, lakini mambo yataenda kukua mabaya. Kwa mfano vurugu hizi na machafuko ya kisiasa, vijana hawaendi kuresist. Vijana wataendeleza maandamano yao, hali ya uchumi itazuka, wawekezaji watatoroka nchini Tanzania, mataifa huenda vikwazo vikawekwa nchini Tanzania na mataifa yale Umoja Mashariki, kwa mfano huenda litapata misaada. Kwa hiyo ni vikwazo vingi na nchi hiyo itazidi kudorora kiuchumi na kwa sababu na kidemokrasia. Swali ambalo limesalia ni je, Samia Suluhu atatumia mbinu gani kukabili ghasia hizi? Hadi hivi sasa takriban watu 700 inaripotiwa wameaga dunia. Hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Jaribu kupinga serikali bado akina Luhaga Mpina, akina anaitwaje Tundu Lissu hajatoka kwa jela. Humphrey Polepole hajulikani aliko.
Ni vitu vingi. Kwa hiyo ni jukumu Mama Suluhu achukue fursa nzuri, wale ambao wanampa mawaidha wamconsult vizuri na wamwambie huu ni wakati ambapo kizazi hiki cha Gen Z hakiresist kivyovyote vile. Lazima aketi nao chini, asikize matakwa yao, asikie wanataka nini, mbona wanaandamana, na arekebishe. La sivyo, huenda kilichoshuhudiwa Cameroon, huenda kilichoshuhudiwa Namibia, naitwaje, Nepal, sorry, huenda kilichoshuhudiwa Mozambique tukakishuhudia Tanzania. Yaani vijana wale nakwambia walichoma afisi za CCM, wakachoma magari yanayomilikiwa na rais, wakachoma biashara za Jakaya Kikwete, the former president. Na naambiwa kwamba Tanzania, kulikuwa na historia fulani ambayo nilifuatilia hapo jana. Tanzania ina mataifa mawili, sijui kama ni mataifa ama ni visiwa. Kuna kiziwa cha ni muungano. So kulikuwa na Zanzibar alafu Tanganyika, na kulingana na sijui ni sheria, dini na desturi, rais anafaa atoke, rais akitoka Tanganyika basi naibu wake anafaa atoke Zanzibar. Zanzibar ndo Suluhu anatoka. Na hivi sasa kule Zanzibar inasemekana rais ametoka pale na naibu wake. Kwa hiyo kuna huo mvutano wa kisiasa kati ya Zanzibar na Tanganyika. Watanganyika wanahisi kutekelezwa. So nadhani ghasia hizi ama vita hivi havitaisha hivi karibuni. Machafuko huenda tukaendelea kuyashuhudia kila kuchao iwapo Mama Suluhu Hassan hata keti chini address issue ya upinzani, address issue ya utekaji nyara, azungumzie masuala ambayo huenda yakabadilisha taifa lile. Tanzania imejulikana kwa historia nzuri, wenye amani na watulivu, lakini raundi hii mambo yamebadilika. Atakumbukwa sana, hakuna uchaguzi ambao umeshuhudia machafuko kama huu wa Mama Suluhu. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ndizo taarifa ambazo tunaendelea kupata katika chumba chetu cha habari. Kule Tanzania tayari tume ile ya uchaguzi imemtangaza Mama Samia Suluhu kama mshindi kutoka Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Ingawaje kuna upingamizi mkali, ingawaje wengi wamekataa na kutupilia mbali matokeo hayo wakisema alipiga upinzani marufuku, akatenga upinzani wasishiriki katika chaguzi hizo, alafu akaachilia wale ambao hawana ushawishi wowote, kwa sababu alikuwa sure au uhakika kwamba angeshinda uchaguzi ule. Tunazidi kufuatilia kila tukio, kila sekunde na jinsi mambo yanaendelea pale. Unajua hadi hivi sasa kuna watu ni wengi wameuliwa. Kwa mfano miji kama Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Tandale, Kyela, watu ni wengi wameuliwa pale, lakini serikali imecheza chini. Vyombo vya habari havizungumzi, huku ukijaribu kuzungumza unajipata ndani. Kwa hiyo nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hii ni RN Media.